Ofisi ya mbunge wa Nyamagana imeshiriki katika kusanyiko la pamoja kwa wakinamama wa kikundi cha Umoja wa Wafanyabiashara Wanawake Tanzania, Tanzania Women Chamber of Commerce TWCC, lililopambwa na maonyesho ya bidhaa za wajasiriamali wanawake mkoani Mwanza. Lengo la ofisi ya mbunge katika ushiriki ni kumtambulisha mratibu wa International Humanistic Alliance, taasisi ambayo itawajengea uwezo wanawake na hata kupata masoko nje ya nchi kama ombi lao la awali kina mama hao walipokutana na mbunge.
Tumefocus zaidi India pamoja na Tanzania.
So here I would like to thank Flora and the council members for having invited me to take part in this occasion.
Angependa kumshukuru Flora pamoja na Mheshimiwa Diwani kwa kumkaribisha ili naye aweze kuhudhuria na nyie.
And that we primarily source products, this sort of products from India, maybe from Tanzania in future. So people have an opportunity to make some good products like I've seen some, there's ladies thing like, with a pearls.
Amesema kwamba kumekuwepo na hiyo fursa ya kwenda kuonyesha bidhaa kama hizi katika nchi ya Iceland, na mara nyingi wamekuwa wanatoa India kwa sababu walikuwa hawajui kama Tanzania vipo, lakini anasema sasa hivi itakuwa ni nafasi ya kwenu nyie vile vile kuweza labda kushirikishwa ili mkaonyeshe vitu mnavyotengeneza kutoka Tanzania.
Diwani wa kata ya Mkuyuni Mheshimiwa Donatha Gapi ndiye mgeni rasmi aliyemwakilisha mbunge wa Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Kabla ya kusema, niweze kutoa salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Nyamagana, kakaangu Stanislaus Mabula. Ndugu zangu kina mama wenzangu wa TWCC, risala yetu mmeisikia ambayo mmeandaa wenyewe, imeelekeza mambo kadhaa, lakini kwanza imetueleza mna wanachama 116, lakini pia na wengine 40 wanaguswa na kujiunga na TWCC. Mimi nimshukuru sana mbunge. Kikao chetu kilichopita tulisema mbunge anasema yuko pamoja na nyinyi na atahakikisha anawawezesha kwa kila aina kuhakikisha mwanamke anajikomboa. Na leo mbunge kaonyesha kwa vitendo, dada Flora kawareta kamleta mwakilishi huyu ni kwa ajili ya sisi wanawake, lakini pia ni kwa ajili ya kutoka kwa mheshimiwa mbunge wetu ambaye anatusaidia sisi Wananyamagana.
Kina mama na wajasiriamali wao wanajitahidi, lakini bado changamoto zipo.
Jina langu naitwa Dinasara Sami, ninatoka Didados Food Production and Supply. Ofisi yetu iko Rufiji, Mwanza. Tunajishughulisha na kilimo cha viazi lishe na kuthamanisha zao la viazi lishe. Kwa hiyo tunatengeneza unga wa lishe, tunakausha viazi, tunauza mbegu zake na tunauza pia viazi.
Pilau masala, tangawizi, iliki, mdalasini, tuna bizari pia, tuna peanut butter pia kwa ajili ya mkate na tuna karanga za kawaida za kupikia chakula. Changamoto ya kwanza ni vifungashio. Kwa mfano unavyoona hapa mimi vinavutia, lakini changamoto iko kwenye kifungashio. Hivi vifungashio vyote tunatoa Kenya. Sasa kuna ile usafirishaji, gharama unakuta ni kubwa na lazima tulipie. Wakati mwingine ushuru unakuta pale mtu yuko kivingine, inabidi uendane na hali.
Katika risala ya pamoja, mamlaka ya mapato inatajwa.
Ndugu mgeni rasmi, changamoto tunazopitia ni nyingi kutokana na bidhaa zetu kukosa vigezo vinavyotakiwa, kwa mfano usajili wa BRELA, TBS, GS1, barcode na vingine vingi. Suluhisho. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba ili kupata vigezo hivi gharama zipunguzwe, ikiwemo pamoja na kodi ambazo zinamgusa mjasiriamali.
Mimi naitwa Silva Rutagwelela, namwakilisha meneja wa mkoa. Mimi ni meneja msaidizi wa mkoa. Kwa hiyo lakini kazi yangu ndogo ni kueleza shughuli zetu sisi TRA kwa wajasiriamali. Niliambiwa ni wajasiriamali wadogo wadogo, nisijue ni wadogo kiasi gani au ni wakubwa kiasi gani, lakini cha msingi sana hapa ni kwamba sisi kama mamlaka tuko pamoja nanyi. Mahali penye ujasiriamali bila shaka ni mahali penye kipato.
Na kodi huwa inatozwa penye kipato. Kila penye kipato cha aina yoyote huwezi kuikosa kodi hapo. Kwa ufupi ndivyo kodi ilivyo. Sasa nyinyi ni wajasiriamali. Katibu ameongea vizuri sana. Yule dada alikuwa anaongea vizuri sana hapo. Anasema watu wanaiogopa TRA. Kwa nini mnaiogopa TRA? TRA sisi tunajitahidi sana kuwa marafiki wa wajasiriamali. Na focus yetu ni customer. Ndio maana tuna context nyingi sana zinazoongelea customer focus. Na tunajaribu kuelimisha sana wafanyakazi wetu kuwa na customer care kwa wote wanaokuja pale kwenye mamlaka yetu, kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo isi happen kwa mtu kuiogopa TRA au kuhofu. TRA ni ofisi ya serikali, ni ofisi ya umma, iko wazi muda wote. Kwa wajasiriamali, ninachoweza kusema ni kwamba si tunasisitiza mtunze kumbukumbu. Hata wazee wetu wa zamani walisema mali bila daftari huwa inapotea bila habari.
Na mwisho, Mariam Mnanka ambaye ni mwenyekiti wa TWCC.
Lengo la kufanya mkutano huu wa breakfast meeting ni kwa ajili ya kuwaunganisha wanawake wafanyabiashara na kupata kuona changamoto zao wanazokutana nazo katika biashara zao.
Chama cha wanawake nchini Tanzania kilianzishwa mwaka 2005 jijini Dar es Salaam, wakati ambapo jijini Mwanza kilianza mwaka 2012 kikiwa na wanachama 15, wakati ambapo hadi sasa kina wanachama wapatao 116, wakati ambapo wanachama 40 wapo tayari kujiunga katika kikundi. Lengo la kuanzishwa kikundi ni kumkomboa mwanamke kutoka katika hali ya kutojiamini.